Kama kamati tumejionea namna tulivyokuwa na vivutio vingi na rasilimali nyingi na namna ambavyo kwa sehemu kubwa bado hatujaweza kuvitumia vizuri kuiendesha nchi yetu na kuendelea kuiboresha nchi yetu. Ni ombi letu tu kwamba mfanyie kazi ambayo tumeshauriana. Lakini kama tuna uwezo wa kuongeza hii runway mita hizi 400, kweli ikatusaidia ku attract angalau kwa kuanzia baadhi ya ndege kubwa zikawa zinakuja. Kwa nini tusubiri mpaka mwaka mmoja, tusubiri mpaka miaka 2 kwa ukubwa na unyeto wa taasisi ambazo tunazo? Pia Mheshimiwa Waziri, tukuhakikishie kwamba kamati iko pamoja na nyinyi, tunaendelea kushirikiana na nyinyi.
Ni vyema kama shirika tukatangaza, tusitegemee tu kwamba serikali ije kujenga hoteli, lakini kama shirika tukatangaza kuwakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza katika maeneo ya fukwe, lakini pia kujenga hoteli ya kutosha ili kuweza wawekezaji watalii wote wanaokuja Saadani waweze, kama wanahitaji kulala basi waweze kulala. Lakini pia kuongeza vivutio zaidi, kwa sababu hili eneo ni zuri, tunaweza kuongeza vivutio zaidi kwa ajili ya watalii wetu.
Saadani ina fursa sana ya watalii ambao wanatoka Zanzibar. Sasa kama tutaweza kutatua changamoto ya gati, wakajengewa gati zuri, ina maana boti za maana zitakuwa zinakuja. Lakini vile vile kiwanja cha ndege kama alivyosema Mheshimiwa Taska na Maida, kwa ujumla ni miundombinu ikaboreshwa vizuri ndani ya hifadhi hii, tuna nafasi kubwa ya kuiuza Saadani. Na tukishaboresha miundombinu, hata wawekezaji ni lazima aje ni rahisi mtu kuvutiwa kuja nini kuwekeza, kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka aweke pesa yake sehemu ambayo anajua return on investment ita delay.
Kwa hiyo tuhakikishe tutaendelea kuboresha zaidi na kuhakikisha kwa kiasi kikubwa maeneo ya vipaumbele basi yaweze kuzingatiwa. Lakini la pili, miundombinu. Ukiangalia kwa hapa miundombinu ni very key, na tayari tulisha take stock, tulishatoa maelekezo kwa hifadhi zote, kila mmoja aonyeshe umuhimu au mahitaji ya maeneo ya miundombinu. Uwekezaji wenyewe katika masuala ya huduma au facilities, lakini vile vile vivuko, madaraja ya ndani ya hifadhi, barabara pamoja na vitu vingine. Lakini ukiangalia lile la gati ambao ni kwa upande wa tathmini ambayo inafanywa na bandari, ni uhakikishe tutaendelea kuifuatilia kwa karibu. Maana tunachotaka sisi kutoka kwao ni kibali tu ili gati hiyo iweze kujengwa. Lakini kwa upande wa ile la kuongeza runway, na yenyewe tunaiona kabisa bilioni 400 ukifanya reallocation kama itakupa multiplier effect ndani ya mwezi miezi miwili, ndege kubwa zaidi zitakuja. Kama alivyosema katibu mkuu, ni kiasi cha sasa kujipanga vizuri zaidi ndani yenyewe ya TANAPA ili tuweze kuisaidia hifadhi hii. Kwa miezi tu 7 unaona watalii zaidi ya 21,169 wameweza kutembelea kwa mapato ya bilioni 1 milioni 331, na hapo nguvu kubwa haijawekwa. Eneo la tatu lile la uwekezaji ni la muhimu sana, na niliunganishe tu na ile ya master plan. Ukiangalia bado sio hifadhi zote zina proper investment master plan, ndio tumekuwa tuna GMPs, lakini nini kikae wapi kwa mfumo wa aina gani tumeshawaelekeza tuweze kuona tunafanyaje kuweza kuwa na proper land use master plan. Yoyote anayekuja aweze kufuata master plan inasema nini kikae wapi.
Nitaka kuchangia kidogo la mwisho kwenye uwekezaji. Tumeshatengeneza mkakati wa kuendeleza zao la utalii wa beach, unaitwa Beach Tourism Strategy. Of course iko kwenye rasimu ya mwisho kabisa, tunamalizia. Tumeainisha maeneo yote na definition yetu ya beach ni zaidi ya bahari. Mheshimiwa Waziri, tuna mito kwenye baadhi ya hifadhi ina beach nzuri. Tuna maziwa kwa mfano Arusha pale National Park kuna Monela 1, sijui 2, kuna flamingo wazuri sana. Kwa hiyo mkakati wetu ule umeainisha na utasaidia tutakapoanza utekelezaji kuyaendeleza maeneo ya bichi kimkakati zaidi.